No matter how high I will go, if you entertain the spirit of fear, consider yourself down.
Haijalishi uko juu kiasi gani, lakini ukielekeza roho ya hofu unashuka chini.
Kati ya kitu unatakiwa umpige nacho shetani kizito ni kumuonyesha ya kwamba I am no longer afraid.
Among the things you have to show Satan is siogopi tena, ni silaha ya hofu.
Shetani akikuona wewe ni mwoga, utaka umshinde milele.
When Satan find you,
That's what I promise you. Saa zingine muonyeshe, mwambie ni kweli mazingira yanatisha lakini niko vizuri.
sometimes show Satan, yes, I see the circumstance, but hapa I have to make it.
I am fine. Hapa napita. Nitapita tu.
I'll make it.
Unataka utaki, hapa mimi napita.
Whether you like or not, I'll make it.
Sasa wewe anakuletea kamshtuko kadogo na tumbo la kuharisha hapo hapo.
So Satan is showing some slight shaking, and you face diarrhea.
Unasema nani ataniokoa mimi mwenzenu?
You say, oh, who will save me?
Ukiwa mtu wa hofu na mashaka, utaka umshinde shetani.
If a person of fear and doubts, you never, never overcome Satan.
Hofu
Fear
inakula nyakati.
devours seasons.
Unaanza tu biashara namna hii unasema sijui kama itatoka.
You begin a business, I don't know if I can make it.
Hofu inakula nyakati.
Fear eats seasons.
Hii ilitaka imzuie shujaa mmoja anaitwa Gideon.
This wanted to stop one man of valor, Gideon.
Bwana anamtokea anamwambia, Bwana yu pamoja nawe shujaa.
God appears to him and says, God is with you, O man of valor.
Akasema, nyie mizimu ondokeni kwa jina la Bwana.
He said, you spirits go out in the name of the Lord.
Mimi shujaa wa ukoo gani?
I don't know what come from.
Mimi ndio maskini kuliko wote kutoka kwenye ukoo wa kwetu.
We are the poorest in our family, in our clan.
Mimi ndio wa nyuma kuliko wote.
I am the least of all.
Wakati huo alikuwa anapura ngano akafiche ili Wamidiani wasije wakachukua.
That time we were threshing wheat to hide.
Unaona roho ya hofu ilivyo? Ni msimu wa Gideon kutoka kuokoa familia yao, lakini kwa sababu ana roho ya hofu anapura ngano na yeye.
It's a season for Gideon to save the family. But because
Hofu itakusababisha ufanye yale ambayo unatakiwa usifanye.
of the spirit of fear, fear can cause you to do things you're not supposed to do.
Yeye ndo anatakiwa atoke akaokoe familia nzima, na yeye bado anapura ngano akafiche.
He was supposed to go out and save the whole family. It's a threshing wheat.
Mimi nakuhakikishia mimi siogopi chochote.
I'm assuring you, I'm afraid of nothing.
Mmoja kati ya kitu na uhakika na Mungu ni kwamba baba niliye naye ananipenda.
One of the things I was assured by God, that God loves me.
That is one. Yaani na uhakika 100% ananipenda.
I'm assured 100% that God loves me.
Unajua kwa nini nimetumia neno upendo? Na maanisha ya kwamba hata nitakapokosea shetani, kumbuka mimi napendwa na Mungu.
I mean, even if I make a mistake, Satan remember, God loves me.
So you can never use any advantage to bring me down.
Huwezi ukatumia chochote kile kunipeleka chini.
Kwa sababu upendo wa Mungu haujafungamanishwa tu kwenye righteousness yako. No, no, no.
Because the love of God is not only connected to righteousness, ni zaidi ya haki ulionayo.
It's beyond that. Kwani Yesu alikuja kukupenda wakati umeokoka?
Jesus came to love you when you were born again.
Eh? Sasa mbona sasa hivi unafikiri anakupenda tu kwa sababu unatenda matendo ya haki?
Why do you think he loves you? Because you are righteous.
Now you can understand you have pride inside of you.
Unaweza kuelewa sasa kwamba una kiburi ndani yako.
And I'm not entertaining you to sin. Lakini nataka nikuhakikishie uelewe juu ya siri ya upendo wa Mungu.
Siwaambii mkadhambi. I want you to understand the ministry and the love of God.
Unapita vitu vyote. Unapita vitu vyote, na maanisha hata matendo ya haki unaofikiri unayatenda is beyond that.
Love of God is above everything. Even your righteous actions are above the love of God.
Upendo wa Mungu ni mkubwa, unapita vitu vyote, hata vilindi virefu. Adamu alipokosa, Mungu kamtuma mwanaye ili awe mkombozi. What forced God to love you is your iniquity. Anasema huyu unampenda hawezi kuishi kwenye haya maisha. Do you know?
Kilichosababisha, I said before and I repeat, the life of a sin,
Nilishasema na hapa narudia. Maisha ya dhambi ni tafsiri ya kutokuweza kujisaidia.
meaning it means you cannot help yourself.
If you are living a sinful life, it's a sign you cannot help yourself.
Kama ukiishi maisha ya dhambi,
You need a helper.
ni ishara kwamba huwezi kujisaidia mwenyewe, unahitaji msaada.
And you can never have a helper who does not love you.
Na huwezi kuwa na msaidizi ambaye hakupendi.